Karibuni sana vipenzi vyangu kwenye hii mada yangu ya leo. Mada yangu ya leo pambe. Leo wari wangu nataka niwafundishe mada nzuri kabisa. Karibuni sana jamani. Leo nataka niwafundishe kuna kitu kimoja. Jamani, kuna makosa tunayafanya watoto wa kike pale wanapoolewa. Tuna makosa ambayo tunafanya wazazi. Naweza nikasema sometime wazazi wanapelekea hayo makosa kufanyika, sometime ni sisi wenyewe ambao wanandoa tunaenda tukaolewa, lakini makosa yanayofanyika ni kwamba watoto tunawapeleka kwa waume bila ya kufundwa. Maybe inawezekana kwamba sawa, mzazi umekasirika, labda mtoto wako kafanya ubalaa, kapata ndoa ya kukamatiwa, labda wazazi wakawauzi wazazi, ama mtoto pengine kataka kuolewa na mwanaume ambao wazazi hamjamkubali. Pia wazazi inapelekea kwamba kumsusa mtoto wao, kuanza kumuozesha kwa mwanaume ambaye wanampeleka bila mtoto kufundwa, bila mtoto kueleweshwa. Wazazi tena utawasikia wakati umeyatafuta, shoga yangu, nenda hivyo hivyo, utaenda hivyo hivyo, si umetaka mume we, basi nenda kwa mume, uende ukayaone, si unaona alikuwa kwenye ndoa amefaidi, si unaona sijui tulikuwa kwenye ndoa amefaidi, basi haya nenda, nenda kwa mume uende ukayaone. Tamati yake mtoto mnamuozesha bila mtoto kupelekwa kwa somo kufundishwa, mnamuozesha bila mtoto yani kumfanya jambo lolote ile, kumpa misingi bora kule anakokwenda. Tamaki yake mtoto anaharibikiwa. Lakini niwaambie wale wazazi wana tabia kama hizi, sio kama labda mnamkomoa mtoto wenu, mnajikomoa na nyinyi, kwa sababu aibu ya mtoto wenu ndio aibu yenu nyinyi wazazi. Ndio ninawaambia. Mpo? Sasa hapa leo mimi nataka niwafunde kuna kitu kimoja. Leo hapa wali wangu, kwa nyinyi mlikuwa hamjafundwa, mliopelekwa kwa waume hamjafundwa, wazazi wenu wamekusukumizeni kwa waume zenu, waume mliowachagua wazazi hawajakubali, ama labda wewe mtoto umefanya ubalaa, umekamatiwa, mzazi kaamua kukupeleka, haya nenda kama ulivyo, hajakufundisha bei wala hajakuelekeza tee, lakini mimi hapa somo lako leo, mimi sitaki uende ukaharibikiwe. Leo hapa nakuja na mada nyingine pambe, wanafunzi wangu au wari wangu nyie ambao mnataka kwenda kuolewa na ambaye mlikuwa mshaolewa hamjafunzwa, ila somo hilo ndio ninawafunda. Upo hapa jamani, nina kifuu changu hichi, nina kifuu cha nazi kama mnavyokiona eh. Hichi ndani kina nazi yake wari kama mnavyoiona, na huku nje kuna mavava yake kama haya mnayaona, mashushu hajatolewa nazi. Sijui mwari ataikuna vipi hii nazi hii wakati hajaitoa haya madude, sijui atakuna vipi, lakini somo leo nipo kuwaelekeza. Alafu hapa nina kifuu changu chingine wari mnakiona eh. Hichi kifuu safi nje hakina mashushu, mashushu yametolewa na hata huku ndani kama mnavyoona wale, kiko safi hichi, maskini ya Mungu, hamna nazi nazi, hamna ukoko ukoko, kiko safi. Upo sasa. Hapa nataka nikutofautishe. Mwari ananiuliza somo, utofauti wa kifuu hichi, utofauti wa kifuu hichi na kifuu hichi kina nazi, utofauti wake uko wapi? Mpo tayari wari wangu kuwajibu? Leo naenda kuwajibu eh? Sipendi muharibikiwe wari wangu. Napenda mnapokuwa kwenye ndoa muishi vizuri na waume zenu. Kwenye ndoa ndiyo changamoto inatokea, kwenye ndoa mabalaa yanatokea, lakini mama, kama huja uhibili moyo ukasema na moyo wako ukamuomba Mungu wako akupe subra kwenye ndoa yako, mami, ndoa itakushinda. Na ukaingia kwenye ndoa bibi, kifua ukakipaika juu, wewe kama unacheza mdumange mama, mume atakushinda. Upo mwanamke unatakiwa ndoa ndoana eh. Ndoa jamani, ndoa ina meno eh. Ndoa ina mengi wari wangu. Upo mume ni kama mtoto, mume anahitakiwa ashughulikiwe kama mtoto mwanangu eh. Upo mwari wangu, ukayabananga umejiroga. Upo Lakini kama unayataka hayo somo wako hapa leo, niko katika kukufunda hii somo zuri la leo. Lakini kabla ya kukufunda mwari wangu, vipi tofauti wa hichi kifua ambacho kiko safi na hichi kifua ambacho kina mavava, utofauti wake uko wapi? Tulia hapo tuli, nikufundishe mwari wako. Lakini kabla ya hiyo mwari, nikwambie tu hapa na haya mafuta, mafuta ya massage kipenzi. Haya una massage mumeo, mwanaume wako lazima umfanyie vitu vizuri eh? Mfanyie vitu vizuri, muoneshe mabadiliko mumeo eh? Haya una massage kwenye mboo yake mwari wangu eh? Sio mwili tu ambao unamasajiwa, mpaka mboo yake mwari unaimasaji eh? Vitu vitamu kama hivyo mfanyie mwanamke malaya chumbani eh? Sio njiani ukavaa viguo vifupi ukaanza tantarira mguu na njia eh? Lakini umalaya mfanyie bebi wako chumbani. Haya mafuta ya kumasaji mama eh? Unayaona eh? Hapa nitafute popote unanipata, delivery nafanya mikoani, da nafanya eh? Haya ni mafuta jamani. Hapo ukinitafuta kuna namba yangu na mafuta, ili haya yawe yametoka kwa somo, lazima yawe na namba yangu hapo. Kuna namba yangu ya simu, kuna na jina hapa Somo Zainab, afu kuna na picha yangu. Yaani mtu akikuuzia mafuta akikwambia haya ya kumasaji mbochu lulu, kama haina nembo hii, jua hayo ni feki, sio ya kwangu mimi somo eh. Yangu mimi somo lazima iwe na haya, na haya utayapata mimi kwangu mimi tu. Nipigie simu mwari, kokote ulipo na kuletea haya mafuta. Niagize unataka chupa ngapi, na kama uko mikoani ni vizuri zaidi hizi ukazichukua tatu nne ukaa nazo. Upo. Haya mafuta yana kila aina ya uturi ndani. Upo unatakiwa umasaji mumeo kwenye mboo yake, kwenye chululu yake, na wewe mumeo akumasaji, unamasaji na kumasaji, mambo mazuri kufanyiana, mambo matamu kupeana. Upo, usione tabu mwari wangu wewe kufaiti kuhangaika kumtafuta kizuri mumeo kamfanyia. Sawa, wanaume hawapendeki, wanaume hawabebeki, kila unavyomfanyia, lakini bado mwanaume hajaridhika na wewe, anachiti, anatoka nje, mara leo kaoa huyu, mara kaacha kaoa tena. Lakini mwari wangu wewe, hivyo vyote visikuvunje tamaa wala visikuvunje moyo. Au ndio wanaume. Wanaume wameumbwa ni kama kuku eh? Kuku mtupie mtama pale mwari wangu, alafu utupa na pale, atauacha ule atakuja huku. Hiyo ndio tabia ya wanaume, tunatakiwa tuwazoee. Na wewe ambaye uliolewa, mumeo alioa ukiwenza, sio kama tena wewe ndio tena umesusa, manake mumeo umfanyie kitu eh, namkomoa manake kaenda kuoa, nilikuwa namfanyia kila kitu, lakini kaamua kwenda kuoa, sifanyi chochote. Shoga, umkomoe mume, unajikomoa wewe mwari wangu. Upo maana ule muda ambao wewe unasusa unasema mwanaume umfanyii kitu chochote, unajua kule kwenye ndoa mpya anapewa nini? Na ndoa mpya jamani inakuwa na raha zake. Ndoa mpya jamani inakuwa na mahaba yake. Mtoto katoka kwao kaja kwa mume kafundishwa kila kitu, mama anampa mumeo. Wewe mwenzangu na mie, mumeo akija kwako matusi maneno maana yake umeenda kuoa, mdomo umeupayuka mrefu umekuwa kama chupake hivi, mume atakusikiliza wewe? Mama unajijengea dangerous eh? Upo talaka unaitafuta kwa mikono yako wewe mwenyewe. Upo ndugu yangu, nikwambie hmm? Ndio ninakwambia mwanaume akishaoa sio mwisho wa mapenzi. Mwanaume akishaoa sio kama hakutaki, tujue ile ni sheria wamewekewa. Kwa hiyo na mjue tu mume anapooa ile ndoa ya pili inajenga mapenzi kwa mke mkubwa. Kama hamjui, unatakiwa uzidishe kile ambacho ulichokuwa unampa mumeo. Ukisema humfanyii, kule kwa mwenzako anafanyiwa, na akiwa anayapata mazuri kama haya ya kumasajiwa na mafuta mazuri, shoga yangu, we mume anakusahau. Upo, naendelea na hapa nina mafuta mengine. Hii aliudi pambe wa mapambe eh, hakuna unakoipata kama si kwa somo yako Zainab eh. Hii jamani, aliudi inanukia tena, inanukia sana, hakika inanukia. Aliudi hii unajipaka wakati wa kulala eh. Mwanamke kulala ukananuka, jamani, aibu. Lakini somo wako mi nipo. Hii niambie inapaka wapi mamie eh? Huu inapaka chini ya maziwa, hii unapaka kwenye shingo, hii unapaka kwenye masikio, hii unapaka kwenye tumbo, kwenye kitovu, unapaka na hapa chini ya kinena chako mamii, unapaka na huku nyuma kwenye makalio yako. Hii aliudi eh, unapaka sehemu zote zile unazoona hizi sehemu mume wangu mimi Ananilamba, basi unapaka hichi kitu upo na yeye unampaka. Mwanamke kunukia usiku unapopanda kwenye kitanda chako, kitanda kitengeneze ni pepo yako na mumeo upo, lakini sio unapanda mwanamke unanuka kuanzia chini mpaka kwa paa yako, mama unaiharibu ndoa yako. Njoo kwa somo yako nikufunde. Na darasa zuri la WhatsApp nafunda wari. Wengi wao wamekuja na matatizo yao na changamoto za ndoa zao, lakini baada ya kuja kwangu mimi mengi wameyapata na ndoa zao alhamdulillahi zimekaa sawa. Nakuja tena hapa na hii biashara nyingine wari wangu. Hii inaitwa uba la chumbani eh. Yaani hii mwari wangu ukila hii, yaani ukila jicho linasema eh. Yaani mwili unakuwa rege rege, yaani tena utumie ile mdomo kumwambia mume wangu sijui nipe, mume wangu sijui nataka. Hapana, yaani unapokwisha kula hii ndio tu mamangu. Yaani wewe unakaa kitandani unamsubiri bibi, unamsubiri bibi. Jicho ile tu linasema, jicho nyanya, mwili tayari ushajiachia. Mwanaume anajua hapa mume wangu yuko tayari eh. Yaani vinamwambia kwamba jamani, mume wangu niko tayari mie, njoo nipe ile tamu yangu, njoo nipe ile kitu yangu. Pale unapokuja kula hii, nitafute simu yako, niko Zanzibar, lakini wewe ulo mikoani ulodaa hichi kitu unakipata kwa bei poa. Jamani, mwanamke lazima ubadilike, mtoto wa mjini lazima uvifanye hivi. Kama humfanyi hivyo, si mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini lazima awe na maajabu. Mtoto wa mjini lazima awe anajua vitu vitamu kama hivi. Hapa jamani, hii na shefu hii kabla ya kunyoa na baada ya kunyoa unatakiwa kabla ya kunyoa, leo ni siku yako ya kunyoa, kumnyoa mumeo, unatakiwa upake hichi kitu hichi. Upo unampaka mumeo, mumeo anakupaka wewe, mnakaa kama dakika 5 tu wale wangu eh. Baadaye mnaanza kupakana hii, mnaanza kunyoana eh. Ngozi inakuwa laini, vipele viharara wote inaondoka, ngozi inang'ara, ule uwasho jamani unakuwasha ule pia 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 ukafanya fangasi unakuondoka kwa hichi. Hichi ni bei poa jamani eh. Wale wangu nauza, nitafute eh. Popote pale ulipo somo mimi nitakuletea hapa kwangu, bandika bandua eh. Somo sina mbaya, kama ubaya utanipa wewe. Upo mwali wangu. Haya, hapa tunaendelea na mada yetu jamani. Hapa mada yetu kama nilivyoambia jamani, kuna wanawake kwenye ndoa, mwanamke unatakiwa uwe msafi, mwanamke unatakiwa uwe unavutia kila pahala. Hapa leo nataka niwafunze wale wangu utofauti wa hichi kifuu ambacho kilikuwa hakina manyoanyoa na ndani kiko safi. Jamani, hii ni kuma eh. Hii inawakilisha ni kuma wale wangu, upo sio kifuu cha nazi hichi, bali hii ni kuma. Kuma unatakiwa mwali wangu nje iwe safi. Nikiongea nje ni pale kwenye kinena chako yanapota mavuzi, ndio unatakiwa kiwe safi, yani uinyoe kuma yako iwe safi kama hivi. Kutombwa na mavuzi mwali wangu ila na ni aibu eh, maana ule uchafu jamani unatoka kwa mumeo kwa kumwagia pale, na uchafu unatoka we mwali wangu kwenye mavuzi itakuwa hali gani? Si mtamzongazonga, mtaanza kuumizana. Lakini kuma jamani, inatakiwa iwe safi, kwa sababu bwana anailamba, bwana anainyonya ile. Ukisema kwamba mwali wangu utombwe na mavuzi yako, kuna mwenzako jamani anatombwa safi kama hichi kifuu upo. Na huku ndani jamani, huku ndani inaonyesha ni huku ndani jamani, inaonyesha ni kuma. Hii ni kuma huku ndani unatakiwa ujisafishe jamani, ujisafishe na uwe safi kabisa, utoe jinsi ya kujisafisha mwali wangu. Hiyo ni mada nyingine, nitakuja kufundisheni siku nyingine jinsi ya kujisafisha kuma. Lakini huku ndani pia unatakiwa ujisafishe, utoe utupu wote mama, ule mweupe uliokuwemo unatakiwa utoe. Ukisha kujinyoa hivi na kujinyoa jamani, yanahitaji maandalizi yake. Kuna mada yake jamani, jiunge kwenye darasa. Maandalizi gani ya kujinyoa? Wakati wa kujinyoa lazima mimi somo wako nitakufundisha eh. Upo mwali wangu? Na hapa jamani, tunakuja sasa hivi. Hichi kifuu nimekimaliza, lakini nadhani hapa mmenielewa wale wangu eh. Sasa nakuja utofauti wa hichi jamani. Huu ndo zile kuma chafu ambazo ninazisema mimi. Hizi ndo zile kuma chafu ambazo nazikataa mimi. Hizi ndio kuma chafu zile ambazo ninazikataa mimi eh. Jamani, mwanamke kutombwa ukaa na haya madude, ukaa na haya mavuzi, aibu. Ila kama hujafundwa mimi nakufunda somo eh. Mimi ndiyo somo Zainab.
Hapa kwangu bandika bandua eh. Jiunge kwenye grupu langu la WhatsApp 0613794078. Njoo lipie kwenye grupu langu mwari, nitakufundisha mpaka kile cha mvunguni nakupa eh. Maana kuna masomo sio wote ambao wanafundisha vitu hivi. Kuna somo wengine wanawabania, sijui wanajua kama akikupa mtaenda kuwapa waume zao, mtaenda kuwaibia waume zao, lakini mimi sina hiyo eh. Maana hata ukimuiba mume wangu, shogangu, sikukatazi kumuiba mume wangu, muibe, lakini nakwambia hutakuwa na maajabu kwake. Upo maana hata ukisema ukamfanyia hivi ambavyo ninavyokufundisha mimi, jua kwako hataona maajabu, kwa sababu hayo tayari nimeshampa eh, nimeshamfanyia eh. Upo, sina choyo kwa kile ninachokijua mimi, wali wangu ninafundisha. Sina uwezo wa kwenda kuijimaka, sadaka yangu ni hii kwenu eh. Haya, somo utofauti uliokuwekwa hapa jamani eh. Hii ni kuma hii. Hii ni kuma jamani, na haya ni mabuzi eh. Na huu ndani ndo ule utoko wenyewe ambao ninaosema eh. Na huu ndani ndo ule utoko wenyewe ninaosema jamani eh. Utoko ndani vile tukitiwa, bwana akipita humu ndani jamani, akikoroga mboo inatoka nyeupe humu kama iliyomwagiwa tui jamani, ule uchafu tusiseme kwamba ile ni kawaida eh. Ule ni uchafu unakuwa eh, ambao umekuganda humu jamani, ule ni uchafu. Utaona mwanamke anatongwa tena, mtoto wa mjini huyu anajiita, ana makucha marefu kama anafuga nani, anafuga chui jamani, ana makucha marefu upo anatombwa, lakini humu mweupe, uchafu, hajajisafisha. Ukiangalia huku jamani, inatoka nyeupe, huku jamani ina madude haya. We mwanamke, we mwanamke shetani, umefundwa we, mwari wako kakufunda we, somo yako kakufunda kabla ya kuingia ndoani we, mamako alikuweka kitako akakupa mawili matatu we. Hapana, kama umefundwa usingetombwa ukiwa hivyo mwari eh? Njoo kwa somo yako hapa. Alafu isitoshe nafunda na wari jamani eh? Mtu kama ana mwari wake anataka kuolewa, na nitafute kwa namba zangu hizo, kokote nakuja makubaliano, nakuja naweza nikamfunda mwari wako, nikampa vitu vitamu na akenda kwenye ndoa yake na akatulia eh. Mpo sasa, unatakiwa jamani, hii kuma chafu haitakiwi kitandani eh. Hakuna mwanaume anataka kuma chafu kama hivi. Upo sio pale anapokuja kikinyonya hichi kisimi, mami anarimbwa rimbwa na haya aibu, fedheha. Tena aibu inaenda kwa somo yako eh. Upo yule aliyokukosha siku ulovunja unga, aibu hii ndo anaenda ipata. Upo mami. Sasa mimi huu ndo tofauti wa hichi kifuu mami eh. Kuna mada special ambayo nitaletea siku nyingine jinsi ya kuisafisha uke. Usikose kunifuatilia kwenye vipindi vyangu, kwenye TikTok yangu, ukija natumia Zainab Juma Mselem au Tunu wa Kudrat utanikuta eh. Jamani, wanawake tunatakiwa tukitombwa tuwe safi, tuwe tunanukia, tuwe usafi wa mwili mpaka pale kwenye kitanda tunapoenda kutana na mume wetu. Sio we mtoto wa kike, we kwenye kitanda, kitanda chako chumba unalala we na mumeo, lakini kutwa inakuwa tena ndo uwanja wa mpira wa watoto wako wewe. Mama wewe ndo umezaa tena watoto wako mabalehe wote wanacheza kwenye kitanda, kutandikako mpaka usiku anapokuja mumeo, ila fedheha. Chumba hakitakiwi kiwe hivyo eh. Chumba kinatakiwa kiwe na stara. Upo hata kama we mpangaji umepanga chumba chako kimoja, lakini sio kama chumba chako hicho cho kimoja unakaribisha mashoga zako, unakaribisha sijui nani zako, wakija ndo wanafikia kwenye chumba chako hicho usiku, mama unalala na mumeo. Aibu, fedheha eh. Upo unaweza ukajitengeneza hata kama umekodi chumba kimoja mama eh, wageni wako waeke uani. Upo eka uani wageni wako uambie, lakini sio kama labda unakuja unakaribisha kwenye chumba chako. Aibu. Umenisikia wari wangu? Usifanye hivyo. Chumba cha mume na mke kinahitaji heshima. Huyo huyo shoga yako unomtia kwenye chumba chako, jua anakuja kakusoma mazingira eh? Upo anasoma mazingira yako, mwisho wa siku mwenzangu anakuibia mumeo, alafu unakuja kulia, maana yake shoga yangu nisije kuamini, nilikuamini, leo umenifanyia hivi. Umeyataka mwenyewe, aliyekuambia umpitishe chumbani mwako na eh? Alafu unamweka chini, unamhadisia, mie bibi wangu ananipa moja, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Baba, bibi, wanawake tuna roho za kutamani. Mimi ukinihadisia baby boy wako anakupa 100,000, anakupa 200,000, roho yangu sibadilike. Ah, namchukua tu mumeo. Upo na ndio maana pale unaambiwa siri yako iwe yako wewe, usimwadishie shoga yako.
Upo, maana atakuja kuibia yale matamu unayopata wewe, na yeye anataka ende akafanyiwe. Upo mwari wangu, usikose. Hiyo ndio mada yangu ya leo jamani, utofauti wa hichi kifuu jamani. Hii kuma zile kuma chafu namaanisha huku, haya ndo mavuzi. Upo mwari wangu, karibuni sana.